Inua maji yako, inua bie Bwana, ni maetwale zinashuka, vigelegele vya shangwe, pokea etwale zako. Msalabani Bwana ukasema yote imekwisha. Kuonewa na mapepo vikaisha, kulogwalogwa na balozi vikaisha, kukanyagwa kanyagwa na shetani na majini vikaisha, kuibiwa nyota na madharau vikaisha. Ndio maana tumeinua vyombo vyetu Bwana kushota ile neema iliyotoka ubavuni mwako pale Kalvari, neema ya Golgotha ingie ndani ya kila chombo, ili kila mmoja anapotumia kila kilichokufa kifufuke na chochote kiliharibika kipate nafuu na afya. Kila mmoja akitumia Bwana kwa kunawa wala kunywa, nyota zake hata walizificha wapi zimurudilie moja kwa moja. Kila mmoja etwale zake ziwake mpaka mataifa washangae. Kila mmoja etwale yake mubebe mudrua zake. Bakuingia mpresidency baingie, bakuingia muguvernema baingie, bakuingia mparlema baingie, bakuingia musena baingie, bakuingia muutawala wote wa majimbo waingie, bakuingia muarme na pasa rouge baingie, na vichwa vya simba vya oro baingie. Kila mmoja Bwana walipasha ingia mcommerce baingie, ili aba makafiri banawina mwetwale za batu baanguke. Nataka sikia vigelegele vya hiyo neema. Yesu aingie, akuinue, etwale zirudie mpaka mataifa bashangae. Ni neema ya mkombozi Baba. Kila mmoja vile anatumia aingie mudrua zake. Beba alikuwa na gonda gonda baende nenepa batakate mataifa bashangae. Kila mmoja aende tela mataifa bashangae. Hakuna mwanaweza nenepa na njala Baba, ni kusema na njala ipotee. Batoto wako baende kula kuguu zao. Neema recuperation ya vyetu vyote. Uko mwema, haki na mwaminifu. Msalabani ukasema yote imekwisha. Uko Mungu Baba, ulisema yote imekwisha. Tunaamini vyote vikunasumbua maisha yetu vimeishia pale, na vyote ilikuwa kwa vichwa yetu imeshuka chini ya miguu yetu, na wasiwasi inaishia pale. Ni wakati ya kutawala pamoja na Kristo. E Bwana, Elia kwa shida alikuita ukamtetea ukamaliza maadui zake. Tunaomba leo Bwana, kipendo wetu, mfalme wetu, baba yetu, Bwana yetu, uko mwanaume juu ya wanaume yote, na kazi ya mwanaume ni kuchunga familia na kuproteje ndoa yake, na sie njo ndoa yako Baba, protection toka kwako. Kwa hizo vigelegele vya shangwe, maliza maadui zetu, basi tucheze yake tena. Ni neema ya mkombozi. Haleluya Bwana. Katika hiyo neema Bwana, kila mmoja hapa alikuwa victim ya balozi, mfungue leo. Mwenye balikuwa ameibia nyota zirudie leo. Mwenye balibebaka kizazi yake kuzimu birudie leo. Mwenye balibebaka kivuli yake kuzimu birudie leo. Tunashusha moto kuzimu na kumanyumba ya bafumu yote katika jina la Kristo. Na foto yako ilungulie kule, na nywele zako na makucha yako, vyako vyote balibebaka, iwe kitepe iwe kotexe yako, kwa vigelegele vya shangwe na kipande ya nguo vilungulie kule. Moto hiyo kuzimu, moto hiyo kumahelo, moto hiyo kumakimbangisti, moto hiyo kumamoske, moto hiyo kumakatedrale zote, moto hiyo kumaporo, moto hiyo kumarevei, moto na kumanyumba za wafumu zote, kukila madhabahu ya kuzimu, hata walirembesha iba na ita ya Mungu, moto ushuke kule, na kumaupito kote kwa maisha yako ilibakiaka, na maternite zote kwa walifungia maisha yako, vigelegele vya shangwe, moto ingie kule, moto wa Roho Mtakatifu. Etwale zenu zirudie, maisha yenu irudie, ndoa zenu zirudie katika jina la Kristo. Elia siku hiyo akasema, mumeona Mungu mzima na mnashuhudia. Basi mnikamatia manabii wa Baali wamebadanganya hii miaka yote. Aliwapeleka kwa mto Kishoni, aliwakata vichwa, damu yao ilimwagika kama mifereji ya maji. Na ulikuwa umemtetea Elia kwa moto kamaliza maadui zake. Tetea kila mmoja hapa kwa moto wako Bwana. Badu yako yote baishe kwa moto. Badu ya Kongo baishe kwa moto.
Iwe bazungu ama Baafrika, bobote baishe kwa moto. Basi cheze yake nchi yetu wala maisha yako tena. Na katika ile neema tunafungua development ya nchi. Vigelegele vya shangwe tupokee mabarabara za bien, mishahara ya bien, maindustrie, minerais yetu ipande valeur, tukule raha ya minerais ya nchi yetu, tukule raha ya forêt yetu, tukule raha ya mazao ya nchi, ya mitoni yetu na lake zetu. Na sasa tunafungua akili za Wakongomani, tunaringa katika wewe Kristo kwa matendo makuu unayotutendea. Pokea sifa Bwana. Asante sababu ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Ndio maana tumeinua vyombo, ingia ndani we peke, moto wa Roho Mtakatifu. Bwana, siku ya Pentekoste ulimwaga roho juu ya mitume, mimi na roho yako juu ya kila mmoja. Bachawi na mapepo wakimkuona waone moto. Kila mmoja vile anatumia Bwana ageuke moto. Nguvu za Roho Mtakatifu zimujae, ende fanya maexploit na kufanya maimpossible kuwa possible. Ni neema ya Mkombozi. Bwana, uligeuza maji kwa divai kwa harusi ya Kana. Maji yote yanageuza kuwa damu yako. Kila mmoja akitumia msafishe makosa na dhambi. Kila mmoja akitumia Bwana asionekane wewe uonekane. Hata alikuwa na magonjwa gani ishie pale. Na mikoshi na laana uliyopata katika dhambi, magonjwa na umaskini, bala na mikoshi biishie pale kupitia moto wa Roho Mtakatifu. Bali Bwana kufanye solution, wewe ufungue na wenzako. Na walozi na wachawi waliochezea maisha yako, bakadevie mpango wa Mungu juu ya maisha yako, bakakutia mamaske, bakaiba nyota zako, bakakufanya wa chini na ulikuwa wa juu, bakakufanya adui ya Mungu na ulikuwa rafiki ya Kristo, bakakufanya adui ya Mungu, bakakufanya habara ya shetani na ulikuwa bibi harusi wa Kristo. Bale balozi yako mikoshi yako ibarudie, baraka zako na wezi kurudie, sura na mfano wa Kristo ikurudie, balozi yako balana mikoshi warudie mara elfu, kufa na wafe, na sote tuseme amen. Tumia ile neema, nyota zenu ziwake, murudie mudrwa zenu, kuzimu basi kucheze yake tena.